Mtu mweusi ni mtu pekee aliyebarikiwa sana kuwa na utamaduni na kuweza kuimarisha na kuboresha mila na desturi zake. Lakini unafahamu kwamba Tanzania kuna kitu kinaitwa VETA, ni kwa ajili ya mafunzo ya vitendo kwa stadi kazi. Lakini leo nakujuza moja kati ya kitu cha ajabu na jambo la ajabu ambalo hujawahi kulijua. Ni kuhusiana na shule ambayo inafundisha mapenzi kwa nadharia pamoja na vitendo. Mwanamama huyu anaitwa YlvaMaria Thompson, ni mwanzilishi na ni mkuu wa shule ya mapenzi kwa nadharia ama vitendo inayopatikana huko Australia. Inaitwa Austrian International School of Sex iliyopo Vienna nchini Australia. Wanafundisha ngono kwa nadharia na vitendo. Umri wa kujiunga na shule hiyo ni kuanzia miaka 16 na inadaiwa ada yake ni sawasawa na pesa za Kitanzania milioni 3.5. Just imagine. By the name inaitwa Jimmy Godfrey. Tafadhali tufuatilie kupitia YouTube channel yetu inaitwa Zaleo TV kuendelea kupata fakti na habari mbalimbali. Written by FM Fact. Shule hii inaitwa Austrian International School of Sex ambayo inapatikana mjini Vienna, Austria. Ilianzishwa mwaka 2011 na mwanamama aliyefahamika kwa jina la YlvaMaria Thompson. Na shule hii ilikuwa ni maalum kwa kufundisha mapenzi kwa nadharia pamoja na vitendo. Mtu yeyote mwenye umri kuanzia miaka 16 anaruhusiwa kujiunga katika shule hii. Shule hii ilianza kutoa kozi mbalimbali kwa nadharia pamoja na vitendo mwaka 2011 kama vile historia ya ngono, ngono ya kisasa, jinsi ya kufanya ngono na kadhalika. Na kwa muhula mmoja una kozi tano kamili pamoja na kozi maalum tatu. Gharama ya kusoma kwa muhula mmoja ni sawasawa na euro 1400, sawasawa na pesa za Kitanzania milioni 3,556,000. Lakini mbali na elimu ya mapenzi kwa nadharia na vitendo, lakini pia shule hii inafundisha ni jinsi gani uweze kuishi na mpenzi wako vizuri, muwe wapenzi wazuri, ama wewe uwe mpenzi mzuri. Just imagine. Wanafunzi wa jinsia zote wanaishi katika mabweni ambako huko hutumia muda mwingi pia kufanya homework zao za ngono ambazo wameweza kupewa darasani. Taarifa ya mtandao wa Daily Mail ilitolewa Disemba 1 ya mwaka 2011. Ilisema kuwa msemaji wa shule hiyo Melody Kischi alisema kuwa wanafundisha pia namna ya kutumia mikono na mbinu za mapenzi. Wahitimu hupata vyeti kutokana na ufaulu wao wa nadharia pamoja na vitendo. Na tunao uhakika kwamba shule yetu itapata mafanikio makubwa sana kutokana na elimu kubwa ambayo tunaweza kuitoa, na mtu anayetoka kwetu kamwe hawezi kujutia. Mafanikio lazima ayapate na awe vizuri katika somo hilo. Na mara tu baada ya kufunguliwa mnamo mwaka 2011, shule hii ilianza kuzua mijadala mingi sana katika mitandao ya kijamii, huku wengi wakisema kuwa shule hii haina msaada wowote zaidi ya kuanzisha tu kukuza biashara ya ngono duniani. Ni moja kati ya sintofahamu kubwa sana ambayo iliweza kutanda, lakini mpaka leo hii shule hii ipo na mwanamke umwonaye ndiye anayefahamika kwa jina la YlvaMaria Thompson, ambaye ni mwanzilishi na ni mkuu wa shule ya mapenzi kwa nadharia pamoja na vitendo inayopatikana huko Austria, ambayo inaitwa Austrian International School of Sex. Shukrani sana. By the name naitwa Jimmy Godfrey. Endelea kuungana nami kila siku kwa fakti na habari mbalimbali. Utakuwa ni mtu wa kwanza kuhabarika na ni mtu wa kwanza kupata fakti zetu. Panapo majaliwa tutakutana tena, na hii ni Zaleo TV, ndio time yetu ya fakti. Usisahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha kubonyeza alama ya kengele ili punde nitakapokuwekea fakti zetu kuwa ni mtu wa kwanza kuzipata. Shukrani sana, panapo majaliwa utakuwa ni mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali.